Jumatano usiku wa tarehe 28 ya mwezi wa 9 mwaka 2016 tunakutana katika Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema serikali ina mpango wa kununua ndege nyingine mbili kubwa, na huku moja ikiwa na uwezo wa kubeba watu 160 na nyingine watu zaidi ya 240. Taarifa Ntibashima Edward inasomwa kwako na Godfrey Kusolwa.
Wahenga walijisemea ngoja ngoja huumiza matumbo. Serikali ya awamu hii haijasubiri matumbo ya waume wa Tanzania. Na hii ni baada ya kushuhudiwa ahadi ya ununuzi wa ndege ikitekelezwa. Baada ya kuwasili kwa ndege hizo, nyuso za wananchi walio wengi zikaonyesha kuguswa na hilo tumaini jipya. Hata hivyo, Rais Magufuli baada ya kuzindua ndege hizo mbili anaahidi ununuzi wa ndege mpya nyingine mbili zilizo kubwa zaidi.
Tuna mpango wa kununua ndege zingine mbili kubwa na hela zipo. Ndege moja itakuwa na ya kubeba watu 160, nyingine itakuwa inabeba watu zaidi ya 240.
Kisha Rais Magufuli akagusia yaliyokuwa nyuma ya pazia yakilitafuna shirika la ndege nchini ATCL.
Shirika liliajiri wafanyakazi pandikizi wa mashirika shindani, kwa mfano wahandisi, wahasibu, na palipokuwa pameharibika zaidi ni kule kwenye ukataji wa tiketi. Kwa mfano uuzaji wa tiketi, ziliuzwa tiketi za watoto ili zitumike kwa watu wazima na kulinyima shirika mapato.
Awali Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ametaja maeneo ambayo ndege hizo mpya zitafanya safari zake nchini.
Katika hatua za awali, kampuni ya ATCL imejipanga kutoa huduma za usafiri katika viwanja 12. Viwanja hivyo ni pamoja na Dar es Salaam, Zanzibar, Mwanza, Dodoma kwa Mheshimiwa Spika, Arusha, Kilimanjaro, Bukoba, Kigoma, Tabora, Mbeya, Mtwara na Komoro.
Kwa mujibu wa Rais Dr. John Pombe Magufuli, tayari serikali imetenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha viwanja vyote vya ndege nchini vinaboreshwa zaidi.